Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, kisha kwamba unajiunga na sisi kwa kusubscribe. Moja kati ya story ambayo make headlines katika tasnia ya burudani ni issue ambayo inaongeleka na issue ambayo haijakaa sawa kwa DIAMOND Platnumz, Mimi Mars pamoja na MARIOO. Ikumbuke kwamba mara ya kwanza kabisa Mimi Mars alikuwa amejirekodi clip ambayo akiimba nyimbo ya Zuchu ambayo amemshirikisha DIAMOND Platnumz. Sasa DIAMOND Platnumz akachukua ile clip na akairepost, na baada ya kuirepost akaandika maneno yafuatayo, akasema kwamba sijui target yangu nakosa wapi mimi mtoto wa Dangote, na akapenda sana akakatoto. Na baada ya DIAMOND Platnumz kuposti hivyo, Mimi Mars akafunguka akamjibu DIAMOND kwa maandiko, akasema kwamba ombeni nanyi mutapewa, msiwe waoga. Akaweka pale maandiko na mistari baadhi ya Biblia. Sasa alipofanya hivi, watu wakasema kwamba huyu mtoto anaanza kujipeleka mwenyewe taratibu kwa DIAMOND Platnumz. Siku ya pili akaandika maneno mengine ya Biblia na ni maneno ambayo yanaashiria kwamba yeye yuko tayari kuwa naye, lakini pia watu ndo walitafsiri hivyo. Basi siku ya tatu akaonekana kwamba yupo nyumbani mwa DIAMOND Platnumz katika studio ya DIAMOND Platnumz, kwa sababu ana home studio ambayo anafanyaga vitu vyake pale kwake. Na siku nyingine ikaonyesha wote wapo pamoja wanaogelea nyumbani kwa DIAMOND Platnumz, ikiwemo ni yeye na rafiki yake, lakini pia alikuwa Mimi Mars, DIAMOND Platnumz na mtu mwingine ambaye walikuwa wanaogelea kwenye swimming pool, na ilikuwa ni asubuhi sana. Watu wakasema kwamba hawa wana kitu au wanatafuta kitu au labda wana kiki, wanafanya kiki au tu wanafanya kweli kweli kuhusu ili swala la kutoka kimapenzi. Na kuna baadhi ya jamaa ambaye aliongelea vitu kama hivi na akasema kwamba kamwe usije ukamuona mtoto wa simba na mtoto wa swala wanakimbizana ukasema kwamba wanacheza au wanatafuta kiki, kwamba hawa wanafanya kweli. Na ikumbuke kwamba Mimi Mars alishawahi kuhusishwa kimapenzi na MARIOO, na mara kadhaa walikuwa wakionekana pamoja MARIOO na Mimi Mars, na watu wakasema hawa wanatoka kimapenzi. Sasa tuangalie reaction ya MARIOO baada tu ya kuona jamaa ka posti clip wapo pamoja wakiogelea na kuonekana wanahusishwa kimapenzi. MARIOO alikuwa na haya ya kusema, kwa sababu kwa mara ya kwanza aliposti kitanzi, watu wakasema baba, vipi mzee Totobadi inakuwaje mpaka unaposti kitanzi, au kwa sababu ya DIAMOND kutoka na mpenzi wako? Sasa MARIOO alichojibu akaposti nyimbo kwenye ile kitanzi, sawa, akasema nyimbo inaitwa Asante, na MARIOO akaandika maneno haya: chengine ambacho kinaniumiza zaidi kwenye mapenzi, sawa, ni staili ya uachwaji, yani nimeachwa kivipi, na akaweka pale asante link on my bio. Sasa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba da jau sana. Sasa huyu Billnass akaandika kwamba swimming pool umejenga au nikutafutie fundi wa pool table kwanza. Sasa huyu ni Billnass kwamba anaonyesha kwamba kipindi ambacho yupo kwenye swimming pool Mimi Mars na DIAMOND Platnumz pale nyumbani kwa DIAMOND Platnumz ndo amuuliza kwamba swimming pool umejenga. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Anskana akasema da dogo da kugumu sana. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema huyu jamaa anaitwa amesema pole, lakini huyu jamaa anasema ah, hoi nimekuwa wa kwanza, kumbe bado upo, hilo tatizo ni linakusumbua, pole sana. Kuna huyu jamaa huyu mdada mwingine anasema kwamba njoo unichukue mimi nipo tu, mbona mzuri kuzidi huyo nguruwe. Lakini kuna huyu jamaa anasema da, naona hili ni dude. Yani ni baadhi ya maneno ambayo wamekome. Sasa tuangalie mastaa wa Bongo wameongelea vipi ili swala la MARIOO kuposti kitanzi na kuongea hayo maneno. Sasa kuna baadhi ya mastaa wa kibongo wakubwa sana wenye brutiki zao wameongea mambo mengi sana. Huyu dogo janja anasema nini? Kula mkono mdogo wangu, achana na nyama. Umeona bana. Lakini pia kuna Tanasha Donna ameposti tu kiboksi, lakini Shetta amesema mdogo wangu usifikie huku na kuomba sana tafadhali usifikie huku. Romy Jons akasema mtume, akaweka pale vitu kama viswimming hivi, lakini Whozu akacheka, lakini Uswege akasema ah, pole sana jamaa. Sasa tukakutana na huyu mchambaji wa Instagram ambaye anajulikana kwa jina la Karima Story akasema DIAMOND, rudisha demu wa watu utapata kesi huku. Umeona bana. Lakini pia producer Aba Process akasema kwamba mdogo wangu nakupigia simu sikupati na sikuelewi, unanichanganya kwa kuposti hiyo kitanzi. Lakini pia Mwijaku akasema oh, kumekucha, dondosha Kitanzi. Juma Lokole anasema nini, unajiua jamani? Huyu Jay Maudako anasema da, unatutania eh, kufa tule ubwabwa aisee. Umeona ba, lakini pia kuna official naye akasema usifikie huko jamani, wewe we love you, kwamba usifikie huko kwenye kujinyonga. Lakini pia hapa process tena akasema kwamba acha upuuzi wewe, unaposti kitanzi cha nini? Huyu jamaa ambaye anaitwa Benny Becker akasema kwamba sponsor niachie mai wangu, ule wimbo wa wale mabantu sawa. Lakini pia kuna Benson anasema namaliza sabuni mwenzako moto hauzimi hauzimi hauzimi. Lakini ikawa kuna jamaa ambaye anaitwa WCB Tweets akasema kwamba jina lako ndio linakupa gundu, yani jina lake lile la Umario. Unajua Umario ni mtu ambaye anasemekana kwamba analelewa na wanawake. Lakini pia Meja Kunta akasema kwamba Marioo, ndugu yangu, wapenzi ni miayusho, wanawake wafanye wanaume kama sehemu yao ya kusogeza mambo yao, mwisho wanasepa. Piga kazi mwanangu, mwanangu, mapenzi yapo, ila sisi mashemeji tumeumia sana jinsi tulivyoishi wewe na Mimi Mars, kwamba Mimi Mars alikuwa ni mpenzi wa Marioo, lakini pia sasa hivi anavyoonekana yupo Kachibu, of course naumia. Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa Ali anasema nini? Kama mashabiki mnahitaji tufike huko fresh tu. Sasa hayo ni baadhi ya maneno na baadhi ni komenti za watu ambao wameongelea kuhusu hilo swala la Marioo kuumia sana baada tu ya kupigwa kibuti na Mimasi kwenda kwa Diamond Platnumz. Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba bana Marioo unashindana na Diamond Platnumz, nyumba yako ina swimming pool.